Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Mpenja TV. Jina langu naitwa Zahiri Mkomange. Picha safi kabisa anakupa Justin Kasimba. Hii yote ni kutokana na mchezo wa jana uliowakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Yanga ambao walitoka suluhu ya bila kufungana. Leo tumeingia mtaani kuwafuata wananchi watuambie wana maoni gani kuhusiana na mchezo wao wa jana. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na ya kutosha na Medali Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka nchi mbalimbali duniani na kuleta nchini Tanzania. Wanapatikana pale Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Lakini pia New Talki, hawa ni waagizaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka nchini Uturuki na kuleta nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach, mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Nipo na mwananchi. E bwana, habari yako?
Salama kabisa.
Wanakuita nani maeneo haya?
Mimi naitwa Chris, lakini jina langu naitwa Bumela.
Bumela, umeniambia bila shaka wewe ni mwananchi kindakindaki.
Yes, ni mwananchi.
Na mechi ya jana umeshuhudia.
Yeah, nimeiona.
Kwanza hongera kwa matokeo.
Sasa sijui niseme asante.
Kwa nini hujui useme asante? Kwa nini matokeo kwako yamekujaje? Ni mazuri au ni mabaya?
Sio mazuri na wala sio mabaya. Lakini yametoka nje ya matarajio. Lengo letu kubwa ni kupata pointi 3. Na lengo kuu ni kutoruhusu mpinzani kutuzidi. Sasa unapopata nafasi ya kupromosha pointi 2, maanake unamruhusu yule akusogelee. Pressure ya mchezo inaanza kuwa ni ngumu. Kwa hiyo kila mechi zinaanza kuwa ni ngumu, ni ngumu kwa sababu tu mlidondosha pointi. Kwa hiyo siwezi kusema eti niseme asante na wala siwezi kusema si ni mabaya sijui.
Unadhani ni sehemu gani ambayo mlikosea au mnadhani ni sehemu gani ambayo Kagera Sugar waliwazidi kitu ambacho kimewafanya kupata matokeo mlioyapata?
Kwa mchezo nilivyouona, performance yangu ilikuwa nzuri. Wanacheza mpira mzuri wa kupossess. Shida moja ni kwamba hatuna mfungaji wa moja kwa moja. Kama msimu uliopita tulikuwa na mtu anaitwa Mayele, alikuwa anaweza kufunga kulingana kwa alikuwa ni striker. Kwa hata mipira ikija tunajua tuna mtu atafunga. Lakini sasa hivi asipofunga Azizi Ki, sijui Pacome, hakuna mtu mwingine anaweza kuscore magoli. Jambo ambalo linaweza kuleta matatizo kwenye upande wa Yanga katika ushambuliaji. Tunahitaji tupate mtu ambaye anaweza kana anashambulia na kufunga magoli. Kosa msimu hatuna. Tuna viungo wengi, jambo ambalo timu kucheza na viungo peke yake ngumu sana ise.
Shida kubwa ya wananchi wanasema kilio chao ni hawana mfungaji, lakini tumeona kwamba dirisha dogo la usajili ambalo limeshafungwa tayari mmeweza kumtambulisha striker Joseph Guede na jana aliweza kuingia kipindi cha pili. Umesema hamna mfungaji na yule ni striker. Unaonaje kiwango chake?
Sasa labda nikupe jambo moja. Unapoenda ugenini, wewe unakuwa mgeni sio mwenyeji. Ili uyazoee mazingira, lazima ukae hata siku kadhaa afu wenyeji wakuzoee. Kwa hata ukitoka asubuhi unaweza hata kusalimiana na kila mtu. Kwa hiyo hata yule mchezaji hatuwezi kumdoubt moja kwa moja kwa mechi ya leo cheza ile. Bado anahitaji kupokelewa zaidi na bado acheze mpira zaidi, acheze mechi nyingi ili aweze kuzoea ground ya kwetu sisi. Afu baadaye it's okay.
Unahisi ni kitu gani ambacho jana mngekifanya labda kingewapa matokeo mazuri zaidi ya yale?
Mimi nadhani kikubwa zaidi ilikuwa ni maamuzi ya wachezaji wenyewe. Wachezaji wenyewe tayari walikuwa wameshakubali kwamba hii game inaweza ikatoka hata sare ila tusifungwe. Kwa kama mchezaji naye anafikia hatua kusema yeye analizika kwamba mimi acha nisifungwe tu. Kwa hiyo mchezaji ndo anatakiwa kufanya maamuzi kwanza kama anataka kushinda ama asishinde. Wala sio issue ya kocha, kwa sababu wachezaji ni wale wale wale, wanacheza mechi ni wale wale. Sio kusema ukimwelekeza anajua nini anafanya, kuna nini maana anaoza. Yupo anashauri badala ya kocha. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanatakiwa kufanya maamuzi kwamba tunashinda ama hatushindi. Kocha atakuwa mbadala.
Je, Kagera Sugar walikuwa ni bora sana kushinda nyinyi kwa sababu tuliwaona kwamba walipata goli lakini likahesabika kama offside. Nyinyi hakuna chuma ambacho kimeingia nyavuni.
Hiyo ni moja wapo ambapo ni kwamba inawezekana Kagera walijipanga, na siwezi kuficha walijipanga kwa sababu kama wameweza kuzuia kila kitu tunachokifanya sisi, maanake kwa namna fulani walijipanga, na hii inaonyesha kwamba udhaifu fulani wa Yanga. Sasa timu inaweza ikacheza mpira mzuri, lakini matarajio yetu sisi sio yale ambayo tunayataka sisi, kuliko vile inatuaminisha kwamba tuamini hii timu ni bora, lakini ikiingia uwanjani inakuwa tofauti.
Michezo 12, alama 31, nafasi ya pili. Unaonaje mbio za ubingwa ligi kuu?
Kidogo. Sio kitu kidogo.
Yaani kuna watu wamepambana lakini hiyo nafasi ya pili hawajapata.
Kina nani hao?
Wanajijua. Wanajijua, wanajua. Kwa hiyo wanajua nafasi kwamba hata wakicheza vipi. Yaani nafasi ya pili kuishika sio kitu kidogo bana.
Ubingwa msimu huu ni wa kwenu au
Hiyo haina comment.
ubingwa wa kwenu?
Haina comment hiyo. Azam hawezi kubeba ubingwa.
Kwa nini unasema Azam hawezi kubeba ubingwa wakati kwa sasa tunaona anaongoza ligi na pia ameshusha vyuma?
Yaani kushusha vyuma si kuongoza ligi. Kwanza ngoja nikwambie kitu. Yaani hakuna bahati njema kama kuwa na faida mbele. Mfano michezo ya Azam na Yanga iko tofauti. Azam anaongoza mchezo mbele, lakini Yanga yuko nyuma mchezo. Kwa hiyo sitegemei kwamba eti Azam anakuja kubeba ubingwa afu performance ya Azam hawawezi kumudu pressure ya mchezo hata siku moja. Zinapokuwa zinakaribia zile mechi za kuamua sana nani atachukua ubingwa, nani ambaye achukue. Kwa bado hatuweza kuchukua. Afu Yanga yeye tayari ameshazoea. Yaani pressure za ubingwa hapa ashazoea.
Bwana nikushukuru sana.
Mimi nashukuru.
Mambo yako?
Poa, mambo.
Safi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Yanga damdam.
Mwananchi. Bila shaka mechi ya jana umeweza kuitazama.
Nimeiangalia.
Umeiangalia, matokeo ya jana umeyapokeaje?
Mapokeo ya jana yalikuwa mazuri ila sio hivyo kwa sababu kipindi cha kwanza tujacheza vizuri, ila kipindi cha pili tulijitahidi, lakini tulitegemea matokeo, lakini hayakuwa vile ambavyo tulivyotegemea.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kupata matokeo ambayo nyinyi hamjafurahishwa nayo?
Pale labda mwalimu akae labda haangalie tena. Angalie pale, angalie aweke wakina nani pale, wachezaji wetu pale, ila hawajakosea sana, wamejitahidi.
Mshambuliaji mpya Joseph Guede Shekhani jana aliingia kipindi cha pili, lakini bado hajaweza kubadilisha chochote. Bado mlitoka pacha butu bila kufungana dhidi ya Kagera Sugar. Kiwango chake Joseph Guede kwenye mechi yake ya kwanza ya jana umekionaje?
Kilikuwa kivizuri kwa sababu ni mwanzo. Umeona mchezaji anavyokuja, usikimbilie sana haraka haraka kumuona kwamba ashinde, lakini ukimpa muda, mpe muda mchezaji. Mwanzo mtamuona hafai, lakini baada ya hapo mtamuona yuko vizuri.
Bado mna matumaini na kusaka ubingwa, kutetea ubingwa wenu msimu huu?
Uhakika kabisa.
Uhakika. Kipi kinachowatia jeuri ikiwa jana mmecheza dhidi ya Kagera Sugar na mmeshindwa kupata matokeo mazuri?
Tuna timu nzuri, kikosi kizuri. Yani tumekamilika.
Hicho kikosi unachokiita kizuri, lakini jana kilishindwa kukupatia matokeo.
Yani tupe muda kwanza kwa sababu tulikuwa tunacheza huko kwenye timu za AFCON huko. Kwa hiyo tumerudi, kwa hiyo msio na wasiwasi. Tutakaa sawa.
Kitu gani kinachokutia jeuri mpaka kutamka maneno haya?
Tuna wachezaji wazuri sana.
Unaweza ukataja wachezaji ambao unawaamini hawa wataweza kukubadili, yani wanaweza kukupa ubingwa msimu huu.
Pacome, Aziz Ki, Aucho na wengineo.
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Ese, mimi ni shabiki wa Young African, Mwananchi babu.
Mwananchi. Bwana, jana tumeshuhudia mechi yenu ya ligi kuu ya NBC Premier League, mmecheza kwenye uwanja wa nyumbani wa Kagera Sugar. Matokeo umeyapokeaje?
Mapokeo nimepokea sio mabaya kwa sababu mpira kawaida una matokeo matatu: draw, kufungwa, kushinda. Kwa hiyo sio mbaya kuliko kupoteza kabisa pointi hata moja kwa timu kama Young African. Kwa hiyo nashukuru hata kupata hiyo pointi moja.
Joseph Guede, striker mpya ambaye wakati anasajiliwa kwenye viunga vya Jangwani watu wengi mlikuwa mnashangilia na wengine mlikuwa mna matumaini makubwa sana. Jana tumemwona ameingia kipindi cha pili lakini hajaweza kushinda. Vipi kiwango chake umekionaje?
Joseph Guede sio mchezaji mbaya, hata CV zake ukizisikia sio mchezaji mbaya, ana historia nzuri katika vilabu alivyopita, isipokuwa hajapata muda. Hajapata muda kwa sababu tukumbuke hata Lomalisa alivyokujaga kipindi kile msimu wa kwanza tulianza kusema Lomalisa sijui nini, lakini baadaye akawa ni tegemezi katika timu.
Unahisi ni sehemu gani jana mlikosea mpaka mkashindwa kupata matokeo ambayo yangewanufaisha na kuweza kuondoka na alama tatu?
Kama nilivyosema mara kwanza ni mpira. Umeelewa, ni mpira, na isitoshe Kagera kama ulivyoona matokeo sasa hivi na mechi 14 na pointi 14, na maana inapokutana na timu kubwa kama Young African, Simba na kadhalika, hizi timu kubwa tatu Huwa wanakamia sana mchezo. Umeona jana alikuwa na defense sana. Ndio hivyo.
Sasa leo Simba anaenda kucheza mchezo wake dhidi ya Mashujaa. Nyie jana mmetoka suluhu. Leo Simba unaona kama kutokana na matokeo ya jana, Simba huoni kama Simba leo watapata motisha ya wao kufanya vizuri zaidi ili kuwathibitishia kwamba wao wamesajili na wana kikosi bora kushinda nyinyi?
Ukisema kwenye upande wa kikosi bora, Yanga ina kikosi bora kwa Tanzania, kwa nchi hii ya ndani ya Tanzania na hata hii East Africa. Yanga ina kikosi bora kuliko timu yoyote hapa. Isipokuwa kama nilivyosema, mpira una matokeo matatu. Hata hao Simba kwa sababu baada watapata ile pressure kwa sababu ya matokeo ya jana ya Yanga, wanataka wapunguze gap la point. Watacheza kwa kujituma na kwa jihadi zote, lakini
Sehemu gani ambayo unahisi jana Kagera Sugar walikuwa bora zaidi? Kwa sababu tuliona walipata goli lakini tuliambiwa ni offside. Nyinyi hamkuweza kupiga hata goli moja on target. Unahisi ni sehemu gani ambayo Kagera wao walikuwa bora kuwashinda nyinyi?
Kagera walikuwa bora kwenye eneo la defense, Na hata ukiangalia lile goli tukiacha ushabiki ni offside kabisa. Umeona wapo wanachama wapenzi wa timu pinzani hususan Simba wanasema kwamba lile goli, lakini lile goli ni offside.
Unazionaje mbio za ubingwa msimu huu? Bado mna matumaini?
99.9%, 99.69%. Kwa sababu hadi sasa hivi sababu leo waseme ilitokea labda itokee shida ligi ivunjike, tatizo litokee ligi ivunjike, Yanga ndio bingwa. Pamoja na kupoteza jana mechi, hata Simba ikishinda Yanga bado anaongoza kwa pointi.
Lakini hata umesema hata ikitokea tatizo labda ligi ivunjike, Yanga atakuwaje bingwa wakati kileleni pale yupo Azam FC?
Sasa nikupe nani moja kwamba Yanga ina mechi, Azam kacheza mechi nyingi kuliko Yanga.
Mambo vipi?
Poa, vipi nakuaje?
Safi. Hapo wanakufahamu kama nani?
Mimi wananifahamu kama Juma Zomo hapa.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Bwana, jana tumeona mchezo wenu Kagera Sugar ambao uliwakutanisha nyinyi na Kagera Sugar ambao ulipigwa kule uwanja wa Kaitaba na mmeweza kupata matokeo ya kutoka suluhu ya bila kufungana. Kwanza matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimepokea fresh kutokana na mpira ulivyochezwa, timu pinzani wamejitahidi na sisi tumekuwa, japokuwa tumecheza chini ya kiwango kwa sababu kuna wachezaji baadhi walikuwa wapo ambao muhimu. Kwa hiyo ndio hivyo matokeo tukapata bila bila, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo umesema kwamba matokeo ya jana yamesababishwa kutokana na baadhi ya wachezaji ambao wa Yanga hawakuwepo. Kama wapi?
Diarra kuwepo, Aziz Ki ambaye ile mechi Aziz Ki angekuwepo angeamua, kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji wa kipekee kwamba anaweza akaamua kwamba timu hata kama imezidiwa anaweza kushinda. Ukiangalia michezo yote aliyocheza Aziz Ki, yeye ndo anaamua magoli. Hata ukichukulia ile ya Azam 3-0 ameshinda Aziz Ki. Kwa hiyo kutokuwepo Aziz Ki timu imekuwa imeathirika kidogo, kwa sababu kuna wachezaji wapo lakini hawezi kuwa na kiwango kama Aziz Ki.
Umesema Aziz Ki ndio ambaye angekuwa ni playmaker na angeamua matokeo ya mechi ile. Lakini jana tumeshuhudia bwana striker mpya Joseph Guede ambaye alitambulishwa kwenye dirisha dogo la usajili ambalo lishafungwa. Amecheza mechi ya kwanza ndani ya uzi wa Yanga. Kiwango chake umekionaje?
Kiwango chake japokuwa hajashinda lakini kiwango chake ni kizuri kwa sababu anaweza kwenda na move. Mimi nimemwangalia, yani maana faida kubwa ya striker ni unaona kabisa anaenda na move japokuwa mipira haimfikii, lakini anaona kabisa kwamba anapambana. Ni striker mzuri, afu kingine hajazoea mazingira, uwanja, hii nchi yenyewe hajazoea. Kwa hiyo tunampa muda. Na ndio maana nimekuambia kwamba kuna wachezaji ambao wapo kwa muda mrefu kama Aziz Ki anajua, kwa sababu hata Aziz Ki mwaka jana alikuonekana sio mzuri, ila mwaka huu anaonekana mzuri kwa sababu amezoea mazingira.
Mpo nafasi ya pili, Kagera Sugar yupo nafasi ya 13, amecheza michezo 14, alama 14, amecheza michezo 12, alama 31. Viwango vyenu kwenye ligi ni tofauti. Inakuwaje mnapata suluhu? Sehemu gani ambayo unahisi wewe ulikuwa ni dhaifu, Kagera Sugar alikuwa bora, au sehemu gani unahisi kwamba mlilingana kupelekea mpaka kupata matokeo yale?
Mimi naona pale tulikuwa viwango vinafanana. Yaani viwango vyote bora na mbinu zote zilikuwa ni bora.
Japokuwa wenzetu kidogo mimi ni mshabiki wa Yanga na kila kwenye ukweli naongea ukweli. Wenzetu wametuzidi, hata lile goli wamenyimwa tu, lakini ile goli ni la halali.
Unakubali kwamba goli lilikuwa ni halali?
Ya, goli ni la halali. Refa tu ndo kaamua, unajua refa naye binadamu anaweza akachezesha mchezo akaonea yani. Yes, binadamu akakosea. Kwa hiyo kosa refa amekosea, lakini madogo anatakiwa ashinde.
Mbio za ubingwa unazionaje baada ya matokeo ya mechi ya jana? Leo mtani wako Simba Sports Club ndani ya uwanja wa nyumbani wa Mashujaa kwenda kujipima kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Baada ya matokeo yako ya jana, huoni kama umempa nguvu yeye ya kufanya vizuri leo?
Hamna, hapana, kwa sababu ligi ni bado. Mimi nina mechi nyingi, ni bado. Yaani hata Simba leo akishinda ni bado, kwa mimi nitatawala tu. Kama ubingwa mimi nitachukua, kwa sababu kuna mechi nyingi zinaniangalia. Pia mimi nimesuluhu, sijafungwa. Kwa hiyo kufungwa na kusuluhu, yani kusuluhu unapata pointi moja, ukifungwa ndo unapoteza. Kwa hiyo bado mimi sijajitoa kwenye nani, bado niko kwenye mashindano na nafasi bado ipo kubwa tu.
Kumtoa Azam kileleni imekuwa ni kazi ngumu sana kwenu.
Sio kazi ngumu kwa sababu Azam ana mechi nyingi, mimi nina viporo vingi ambavyo sijacheza. Japo sijajua ni mechi ngapi ambazo Azam kacheza, mimi nimecheza mechi ngapi.
Baada ya matokeo ya jana, unahisi mechi zilizobaki mnaweza mkapata ushindi na kufanikiwa kuingia kileleni?
100%.
Nikushukuru sana.
Haina noma.